Kwamba mchezo wetu na Geita Gold utakwenda kuchezwa katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo sio tu kwamba mchezo tumeanza kusema utachezwa Mwanza leo, tulifahamu muda mrefu kwa sababu ya kikanuni. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kwamba tunakwenda kucheza kwenye uwanja wa CCM Kirumba kwa sababu barua tulikuwa nayo.
Nam ni mkuu wa habari na mawasiliano Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli akizungumza nasi kuhusiana na kikosi chao ambacho kesho kinaingia kambini kuivutia kasi timu ya Geita Gold, na mechi hiyo kumbuka kwamba itakuwa inachezwa katika uwanja ule wa CCM Kirumba jijini Mwanza, na ni uwanja ambao Yanga ni kama umekuwa uwanja wao wa kujidai sana, maana kila wakikanyaga nyasi za uwanja ule basi mambo yanakuwa ni mazuri sana kwao. Sikuishia hapo, nikapata nafasi ya kuzungumza pia na yeye mwenyewe Bumbuli na nikamuuliza swali kuhusiana na mchakato wa uandikishaji wanachama wa Young Africans kidigitali. Zoezi hilo linaenda namna gani? Na tunajua kwamba uelekeo sasa Young Africans itakuwa inaelekea kanda ya Ziwa kwa mara nyingine.
Kwa kweli zoezi linakwenda vizuri sana, na nikwambie kwamba timu inaondoka Dar es Salaam kesho asubuhi, ikiwepo mimi mwenyewe. Tutakuwa katika mkoa wa Geita kwa maana ya Geita mjini, lakini pia kwa maana ya mkoa kwa maeneo mbalimbali tutakayotembelea Chato na vitongoji vingine, ili kuwafikia wanayanga ambao wanataka kujisajili kwenye zoezi hili la wanachama. Kwa hiyo zoezi linakwenda vizuri, na wale ambao walijisajili awali au mwanzoni kabisa, ni kwamba kadi zimekwisha fika. Sasa hivi kunafanyika tu mchakato wa kuhakikisha kwamba zinawafikia kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo wajiandae kupokea kadi wale ambao walijisajili mwanzoni na wale ambao wanaendelea au wana hamu ya kujisajili katika mikoa ambao tunakwenda, kwa mfano hapo Geita na Mwanza, basi tutafika kwa ajili ya kuwasajili wale ambao walikosa fursa ya pale awali.
Hassan Bumbuli huyo mkuu wa habari na mawasiliano wa Dar es Salaam Young Africans. Nitarudi kama kutakuwa kuna lolote la kuzungumza hapo Hans pamoja na Job, lakini kwa sasa hebu tuelekee katika break point, na huko kumbuka kwamba tunaenda kuungana nao Wasafi Bet. Rashid ambaye alishinda. Kwanza hebu tumsikilize kocha Francis Baraza ambaye jana kiti kilikuwa cha moto kweli pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa akishuhudia vijana wake wa Kagera Sugar wakinyolewa na wananchi Young Africans. Nini ambacho amekizungumza baada ya dakika 90?
Kwanza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu. Pili nitasema vijana wametoka salama pande zote mbili, hakuna anaweza sema kuna serious injury. Tumepoteza mchezo, tumecheza Yanga wamekuwa better than us, ndio tumeconcede hizo goli tatu, but ni some few mistake ambao vijana wangu wamepatia hiyo chance, then tukapoteza mchezo. Ya kumekuwa na run nzuri eh? Na ndio maana yake naweza sema kuwa vijana kidogo baada ya concede the first goal hiyo na 30 minutes hapo imekuja kwa wachanganya, maana wamezoea kuna run imekuwa nzuri, so baada ya concede hiyo goli nafikiri imekuja kwa wachanganya. Nimejaribu kuwa push, nikaona kama most of them wamekuja ka lose hope, I don't know why but ni mchezo tajaribu, maana ukiangalia kutoka mechi ya Biashara mpaka sasa hivi wamejaribu kuweka rekodi nzuri, so mimi nitajaribu kuwa push, maana naona kuna vitu viwili vitatu ambao mimi kama coach naangalia strategy ilikuwa nzuri, maana tulikuwa tunajua Yanga ukiwaziba katikati watajaribu kucheza mipira mirefu, lakini imekuwa tofauti, maana leo wamejaribu kutoka na mipira kuja kuchukua mipira wa kutoka, na vijana wangu wamefanya makosa kuanza kufukuzana nao, kukimbizana nao, hauwezi kimbizana na mtu. So ni nafikiri ni kosa limetokea, na mimi mwenyewe nimenote kama coach, tutaweza kufanyia kazi, tuone tuna kwa mechi inayofuata tunafanya vizuri.
Kocha wa Kagera Sugar Francis Baraza, Mkenya huyu, akikiri wamepoteza na shughuli ilikuwa nzito kweli kweli.
Mpaka sasa akili yetu na macho yetu tunaelekeza Mwanza, ambapo ratiba kama haitabadilika, maana yake kikosi kitaondoka hapa Dar es Salaam siku ya Ijumaa kuelekea jijini Mwanza kwa ajili ya mchezo huo ambao utachezwa siku ya Jumapili kwa maana ya tarehe 6. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri. Tunashukuru kwamba wachezaji wetu Dickson Job na Faisal Salum wamemaliza adhabu zao, nao watakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitakuwa kiko kwenye maandalizi ya kwenda jijini Mwanza. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri. Wananchi sio tu wana haki ya kutamba, lakini tuseme wananchi wana haki ya kuzungumza kwa sababu timu yao inafanya vizuri, lakini pia timu yao inaongoza na ipo kileleni, na kama ambavyo utani unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba hiyo vita inayoendelea huko haitagusa msimamo wa ligi ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo sisi tuna hakika tutaendelea kuwa kileleni.
Na ngoma yenu na Geita kwenda kuchezwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, Hapana shaka hii itakuwa ni habari njema, maana ni uwanja ambao mmekuwa mkipata matokeo mazuri sana, Hassan Bumbuli,
Ya, ni kweli sio tu tunapata matokeo mazuri, ni uwanja ambao tumeuzoea, ni uwanja ambao sisi hakuna timu ya Tanzania ambayo inaweza kusema imetusumbua kwenye uwanja ule. Ni uwanja ambao tumekuwa tunapata matokeo mazuri kwa lingana na timu zote ambazo tumekuwa tukicheza nazo including Pamba, ambao Toto Africa na Simba tukienda kucheza nao pale. Kwa hiyo ni uwanja ambao kwa kweli kwetu sisi umekuwa unatufeva sana, na watu wafahamu kwamba, sababu kuna watu ambao wanaamini kwamba labda mechi hii imekuwa influence juzi au jana kwenda kucheza Mwanza, lakini watu wafahamu kwamba kikanuni mechi inabadilishwa siku 21. Kwa hiyo sisi tangu tarehe 5 mwezi wa pili tulikuwa tumepokea barua kutoka bodi ya ligi ikitueleza.
dhidi ya Young Africans. Tukirudi tutapata maneno kutoka kwa wachambuzi wetu, lakini tuwashukuru washirika wetu ambao tumekuwa nao katika Kivumbi Extra. Hawa si unawaona wapi kwenye mbio zao la kulisaka taji la 28?
Bado nawaona kwenye mbio ya, siwezi kusema kwamba ubingwa tayari, no.
Au nguvu ya soda bado?
Huwezi kusema nguvu ya soda kwa hapa ilipofikia. Wanashinda na hawaonekani kuwa na dalili ya kupoteza. Hicho ndo kitu ambacho kinaogopesha zaidi, lakini hauwezi ukasema kwamba tayari ni bingwa, no, ila wako katika, ukisema uweke kwenye asilimia ya watu ambao ni favorite ya kuchukua ubingwa, basi katika hiyo listi nadhani Yanga atakuwa anaongoza. Sio tu kwa namna, sio tu kwa matokeo, lakini pia hata by performance. Ukiangalia jinsi wanavyo perform kwenye mechi zao, jinsi wanavyocheza kwenye mechi zao, nadhani ndio timu ambayo inacheza vizuri zaidi kwa sasa hivi na inapata matokeo. Kwa hiyo ndio maana nasema kinachoogopesha ni kwamba hauoni pia na ya ilikuwa ni mchezo wa mwisho
Job amemaliza adhabu yake au bado? Kashamaliza. Lakini okay, sawa sawa.
ya kwa hiyo haonekani, timu haionekani kuelekea kupoteza, though sisemi kama ni kitu ambacho hakiwezekani. Hesabu ambazo wanaweza wakazifanya Yanga mpaka sasa hivi ni kuhakikisha mechi tano zinazofuata hawapotezi. Wakicheza.